Hatimaye Kambanga apangiwa kuwa balozi Rwanda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempangia Balozi Daktari Abibu Galius Kambanga kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amemteua Daktari Amina Suleimani Msengwa kuwa mtakwimu mkuu wa serikali. Kabla uteuzi huu, Daktari Msengwa alikuwa mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Daktari Albina Chuwa ambaye amemaliza muda wake. Na pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Jaji Daktari Ntemi, ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Masoko na Mitaji, akichukua nafasi ya Jaji Deo John ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Aurene Kamuzola kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya bodi ya kahawa, ambapo ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Mwingine ni Abdulmali Nsekela ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya chai Tanzania, akichukua nafasi ya Mustafa Amisi ambaye amemaliza muda wake. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Azon Kaesi, wameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha mipango ya maendeleo ya vijijini IRDP. Profesa Azon ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempangia Balozi Daktari Abibu Grace Kambanga kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda. Hatimaye Rais Kagame atoa kauli sito sita kubeba silaha kukabili vitisho. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameweka wazi kuwa hana hofu na vitisho na vikwazo vinavyotolewa na mataifa ya Magharibi dhidi ya nchi yake, akisisitiza kuwa Rwanda itachukua hatua zozote zinazohitajika kulinda maslahi yake. Akizungumza na gazeti la Jeune Afrique, Rais wa Rwanda Paul Kagame amezungumzia kwa kina mzozo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mashinikizo kutoka Ulaya na Marekani. Rais Paul Kagame ameendelea kusema kuwa atakubali mashinikizo yanayoelekezwa kwa Rwanda kwa lengo la kuwadhoofisha, akisema nchi yake inayo haki ya kujilinda dhidi ya vitisho vyovyote vya nje, ambapo mataifa ya Magharibi yanaishutumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23 wanaopigana mashariki mwa Kongo, jambo ambalo Rwanda imekanusha mara kadhaa. Rais Paul Kagame amesema wakati mvutano kati ya Rwanda na Kongo ukiendelea, huku mataifa ya Magharibi yakitoa wito na mazungumzo ya amani, lakini licha ya hivyo Rwanda inaendelea kusisitiza kuwa haitakubali kushinikizwa kwa njia yoyote ile, ikibainisha kuwa hatua zake zinalenga kulinda usalama wa taifa lake kwa gharama yoyote. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye Rais wa Rwanda Paul Kagame ameweka wazi kuwa hana hofu na vitisho na vikwazo vinavyotolewa na mataifa ya Magharibi dhidi ya nchi yake, akisisitiza kuwa Rwanda itachukua hatua zozote zinazohitajika kulinda maslahi yake. Akizungumza na gazeti la Jeune Afrique, Rais Paul Kagame amezungumzia kwa kina mzozo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mashinikizo kutoka Ulaya na Marekani. Wafungwa walioachiwa waiba mifugo Geita. Jeshi la polisi mkoani Geita limesema linaendelea kukabiliana na changamoto ya wimbi la wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali mkoani Geita, ambapo unachangiwa na baadhi ya wafungwa ambao wamekamilisha vifungo vyao gerezani na kurudi uraiani. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita SACP Safia Jongo amesema hayo wakati akitoa ufafanuzi uwepo wa wimbi la wizi wa mifugo ambapo linaendelea kukithiri katika maeneo mbalimbali mkoani Geita, akisema tayari wamejipanga kufanya operation kukabiliana na wimbi hilo. Safia Jongo ameendelea kusema kuwa ni kweli tulikuwa na wimbi kubwa la wizi wa mifugo mkoani Geita. Tunapambana na kwa asilimia kubwa watuhumiwa tumekwisha wakamata na watafikishwa mahakamani, na chanzo cha matukio haya ni kurudi kwanza kwa watuhumiwa wafungwa kwa muda mchache. Wengine walikuwa wamefungwa miezi 6, wengine mwaka mmoja, ambapo baada ya kutumikia vifungo vyao wamerudi na kuanza kufanya uhalifu. Safia Jongo aliendelea kusema kuwa sisi kama jeshi la polisi, mikakati tuliyonayo ni kuwasisitiza wananchi kujenga mizizi salama, lakini kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi hasa sungusungu, ili wao na sisi tushirikiane kuendeleza tena kupambana na hawa watuhumiwa. Lakini pia operesheni mbalimbali zimepangwa ikiwemo kukagua mabucha bubu, kwa sababu haya mabucha bubu nayo yanachangia kuuza hizo nyama ambazo zinaibiwa. Ni taarifa kutoka Geita. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Geita limesema linaendelea kukabiliana na changamoto ya wimbi la wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali mkoani Geita, ambapo unachangiwa na baadhi ya wafungwa ambao wamekamilisha vifungo vyao gerezani na kurudi tena uraiani. Hatimaye polisi wamkamata luteni feki wa jeshi. Jeshi la polisi mkoani Simiyu limemtia mbaroni mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Emmanuel Sunya Mapana mwenye umri wa miaka 24 maarufu kama Mchambi, mkazi wa mtaa wa Sima, wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, akiwa na sare za Jeshi la Wananchi Tanzania zenye cheo cha luteni. Jeshi la polisi Simiyu wamesema mchana kikosi kazi cha kupambana na uhalifu mkoani Simiyu kilifanikiwa kumkamata mtu huyo akiwa amevaa kombati za Jeshi la Wananchi Tanzania akiwa na gari ya aina Lactic lenye namba la usajili T 560 DCS, ambapo pia alikutwa na mkanda wa Jeshi la Wananchi na laptop moja. Emmanuel Sunya Mapana alikuwa anatafutwa kwa kipindi cha muda mrefu kwa kosa la kujifanya mtumishi wa serikali. Jeshi la polisi mkoa wa Simiyu linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za uhalifu. Ni taarifa kutoka Simiyu. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Simiyu limemtia mbaroni mtu mmoja aitwaye Emmanuel Sunya Mapana mwenye umri wa miaka 24 maarufu kama Mchambi, mkazi wa mtaa wa Sima wilayani Bariadi mkoani Simiyu, akiwa na sare za Jeshi la Wananchi Tanzania zenye cheo cha luteni. Na hatimaye Daktari Tulia Ackson afungua kikao cha IPU New York, Marekani. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson amefungua mkutano wa uwasilishaji wa maazimio ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU kuhusu taarifa ya utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDG na hatua zilizopigwa na mabunge wanachama. Mkutano ulifanyika katika ukumbi wa Trusteeship, makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN jijini New York, Marekani. Mkutano huu ni sehemu ya juhudi za IPU na kushirikiana na UN kuhakikisha mabunge yanafanya kazi kikamilifu ajenda za maendeleo endelevu kupitia mjadala yenye tija, tathmini ya mafanikio na kushirikiana na mbinu bora za utekelezaji. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson amefungua mkutano wa uwasilishaji wa maazimio ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU kuhusu taarifa za utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDG na hatua zilizopigwa na mabunge wanachama.